And we'll be ready to negotiate with you and discuss with you whatever your issues are.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanahudumu chini ya muungano ya wauguzi wametishia kufanya mgomo iwapo serikali ya kaunti haitawalipa baadhi ya wafanyikazi hao mishahara yao ya miezi 7. Aidha, mishahara hiyo ilisimamishwa na kaunti kutokana na madai kuwa wao ni wafanyikazi hewa. Katibu wa muungano wa wauguzi hao katika kaunti hiyo, Benson Biwott, anasema wafanyikazi hao wamehudumu katika kaunti hiyo kwa muda mrefu na kwamba serikali ya kaunti haikuwahusisha wakati wa kuhesabu wafanyikazi wa kaunti hiyo. Hata hivyo, waziri amesema anayesimamia wafanyikazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, Monica Rotich, anasema kwamba wanatekeleza majukumu yao kulingana na sheria, huku wakiahidi kuwa wafanyikazi ambao ni halali watalipwa mishahara yao ya mwezi wa saba. Aidha, ameongeza kuwa wafanyikazi wengi hawajajitokeza kuhesabiwa katika shughuli iliyokuwa ikiendelea.
And I wondered why they are now ghost workers. So that means those who are doing the staff audit did not do a real staff audit, but they wanted to please the echo of their bosses. Because how come a whole consultant is a ghost worker? How come a senior nurse who will retire in 2 months is a ghost worker? So the meaning of a ghost worker, the meaning of those, for those who are rating these people as ghost workers, does not meet the standard.
Auditors walipokuwa wakifanya hesabu walipewa muda hadi saa 7, lakini wengi wao wale walijipata katika hali hii walikuwa wamechelewa kuja siku hiyo. Kwa hivyo walikuja na wakapeana makaratasi zao kwa sekta ya human resource bila kuhesabiwa. Tulipowahoji, kwa kweli wengi wao wako wamehesabiwa. Kwa hivyo ilikuwa ukweli kwamba hawakuwa katika ile orodha ya staff ama wafanyikazi ambao walikuwa wa kaunti, na hivyo walipojitokeza tukawahoji na tukaelewa kwamba walikuwa wamejitokeza hivyo walichelewa, na tukawaambia kwamba tutarejesha mshahara yao baada ya kupitia mambo moja mawili.
Wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kisii wamekita kambi katika makao makuu ya kaunti hiyo kudai malipo.